Wala haina haja ya kunipa nauli. Nyie mnaweza mkaenda tu.
Haya, asante.
Haya.
Anko boda, kwa heri.
Haya, kwa heri. Miaka 30 hao. Nikijichanganya tu kwisha habari yangu. Sasa hivi nina miaka 54, nikijumlisha na hiyo 30 naenda kufia jela. Na sio kufia jela tu, bali nakufa huku nikinyoshwa na mabregedia, na kufa huku nikishikishwa ukuta. Pumbavu zangu. Maskari au wanajeshi wakifiaga vitani wanasema wamekufa kishujaa. Mimi gerezani nitakufa kimshumaa, na kufa huku nikimwaga maji chini. Kiufupi nitakufa kiankoti. Pumbavu zangu. Niondoke zangu mimi nikatafute abiria na nikabeti na hela beti. Pumbavu zangu.
Yaani wewe mwanaume unanifanya mimi sina akili eh? Mchana kwapo unatoka gesti na mwanamke. Mwanaume una fadhila wewe. Unakosa nini kwa mkeo? Eh?
Lakini mke wangu, hivyo unavyonifikiria mimi sipo hivyo.
Kelele! Jinga mkubwa wewe. Alafu wewe mwanamke, kwa ndo unajifanya udali wa kuchukua ume za watu, si ndio eh?
Hapana, mimi sina mahusiano na huyu.
Sasa leo nitakuonyesha mume wa mtu anavyouma. Kwa ujui wewe.
Mke wangu.
Niache!
Mke wangu, mbona namna hiyo mke wangu? Huyu hana na nini?
Niache!
Samahani dada kwa kucheleweshea kuletea keki yako. Ni kwa sababu hao wageni wako wamechelewa kidogo kujiandaa, ndio maana tumechelewa. Kwa hiyo tunaomba tusamehe sana.
Usijali, maana hata hujachelewa sana.
Shemeji, kuna tatizo?
Nitaka tu kuangalia jina la mhusika.
Kwani ulikuwa huna taarifa na hii birthday?
Happy birthday to you. Happy birthday. Chukua mengine, bwana, chukua mengine. Mke wangu, kuna kitu nilikuwa nimesahau kukwambia. Leo ni birthday ya mfanyakazi mwenzetu. Kwa hiyo na akaichagua hii sehemu kama sehemu ya kufanyia happy birthday yake. Vipi? Tunaweza tukaenda kushiriki?
Si unaona nimeshaloa hivi mume wangu, ngoja tu niende nyumbani. Wewe unaweza ukaendelea.
Hata hivyo mchango wangu mimi tayari nimeshampa, kwa hiyo tunaweza tukaenda tu wote.
Basi twende nyumbani.
Anko boda. Twende bwana.
We mwanamke, huyu ni nani?
Nikuulize wewe, huyo ni nani?
Nisikilize kwa makini we mwanamke. Tena usitake kunibadilishia kesi. Ina maana unanisaliti, si ndio?
Wewe mwanaume una akili? Nakusaliti kitu gani? Wewe unajua huyu ni nani mpaka unasema mimi nakusaliti? Nakuuliza wewe, huyo ni nani? Uje kumfutua.
We. Tena usinipandishie hicho kisukari chako hicho ili kulipotezea ili jambo lako. Na kuuliza na naomba unijibu kiprofessional. Huyu ni nani? Nakuuliza.
Ah, tajiri, wafanyakazi wenyewe ni hawa hapa wameshafika, yule jamaa na huyu hapa dada hapa. Kwa hiyo nahisi itakuwa wameshakabidhiwa majukumu, manake naona wametoka kuonyesha hapa wageni vyumba, si ndio? Wageni mmeshaonyeshwa vyumba?
Ndio.
Sawa sawa.
Lakini nyinyi vijana mbona hamjavaa sare? Wanaweza kuja watu wa afya hapa wakaja kunifungulia mimi mashtaka kwamba nyinyi mmevaa nguo kiolela olela tu, hamueleweki. Kwani nyinyi hamjapewa uniform?
Tumepewa bosi.
Anendeni mkavae uniform mara moja, msisababishe mimi nikaletewa manispaa hapa.
Ah, sawa bosi.
Nataka uniambie yule kijana ni nani?
Wewe umemsikia bosi anavyosema kwamba wale ni wafanyakazi wapya. Nikuulize wewe, yule binti ni nani?
Sikiliza nikwambie. Yule bosi amesema wale ni wafanyakazi wapya na walikuja pale kwa ajili ya kuonyesha watu vyumba. Aya, wewe ulienda kufanya nini? Na chumba kile kilikuwa ni cha kazi gani?
Na wewe kile chumba ni cha nini na unataka ufanyia nini? Mimi nimeenda pale kwa sababu moja tu. Karibu tunataka kuoana. Nienda kuandaa mazingira, nitafuta chumba kwa ajili ya honeymoon. Ili tukitoka kuoana tunaenda kukaa saba. Na wewe ulienda kutafuta chumba cha nini?
Wewe una akili kweli wewe? Unanifanya mimi mpumbavu, sina chochote, sina ninachokijua, si ndio? Saba guest, honeymoon guest. Wakati wenzio wanaenda Zanzibar, wenzio wanaenda Dubai kwenda kutafuta maeneo ya honeymoon. Wewe unaniambia guest. Hebu tafuta uongo mwingine wa kunidanganya, sio huo. Yaani unachokifanya ni kwamba unanichiti alafu unanigeuzia mada mimi.
Kwani wewe mwenyewe chumba kilikuwa cha nini?
Aha. Kwa hiyo nikichiti na wewe unachiti, si ndio? Sasa nakwambiaje? Habari za ndoa hapa hazipo.
Sawa na zisiwepo tu. Wewe ukifanya unawasingizia wenzio. Mimi nienda kutafuta chumba kwa ajili ya honeymoon. Masuala ya Zanzibar, sijui Dubai, wewe uwezo wa kwenda huko unao? Mimi nitafuta sehemu kulingana na uwezo wetu. Kama unasema ndoa imekufa na ife tu. Kwa nani ana shida na hiyo ndoa? Hakuna mwenye shida na hiyo ndoa. Eti ndoa haipo tena. Na isiwepo. Ha.
Anko Boda, siku hizi unaniona mimi mjinga, si ndio?
Ah, kivipi tena bosi?
Yaani zile drama ambazo waga unazitumia kuniokoa mimi kufumaniwa na mke wangu, ndio hizo hizo unaweza kuzitumia na kwangu mimi.
Hamna. Kwa nini unasema hivyo? Sijakuelewa baba.
Ile issue ya pale guest mpaka saa hizi bado niko njia panda. Sielewi. Kwa sababu ile drama ambayo ulitumia kuniokoa mimi siku ile, ndio hiyo hiyo umetumia na kumuokoa mke wangu. Mimi sio mjinga wala mimi sio mpumbavu, naelewa. Ile drama umecheza kote kote. Mbinu uliyoitumia mimi kunitoa pale na ndio hiyo hiyo umeitumia kumtoa mke wangu.
Bosi, huo ni wasiwasi wako tu. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii dunia ukimtoa mama yako mzazi, hakuna mtu mwingine anayekupenda zaidi kama mke wako. Baba, mimi ndo bodaboda nakwambia hivyo, ndo naelewa haya mambo. Mke wako anakupenda kuliko kitu chochote kile. Yaani baba, kuna muda natamani nikwambie ndugu yangu, mwachana na mambo ya kuchiti baba, baki na mke wako.
Sema ndo hivyo, sisi wanaume na hayo mambo ya kuchiti waga ni ngumu sana kuviacha. Lakini mke wako baba, anakupenda kuliko kitu chochote. Sasa tukienda kwenye point ile issue ya jana pale, yule alikuwa naye mke wako, sawa, ni mfanyakazi kweli, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimempeleka pale. Sasa nikaamua nitumie chance hiyo hiyo, sawa, nidanganye kuwa na yule wa kwako ni mfanyakazi ili niweze kukuokoa wewe baba. Bila hivyo nafikiri ningekuokoaje? Kwa hiyo uhalisia ni huo, drama nilitumia upande wako tu, ila kwa mke wako jambo lilikuwa la uhalisia. Yule ni bosi jamaa yule nilokuja naye pale, na yule jamaa mwingine ni mfanyakazi.
Hivi inaingia akilini kweli? Mimi nakufahamu wewe, kazi yako ni bodaboda. Aya, hizo kazi za kuwaleta watu guest, sijui mabosi, wewe wapi na wapi wewe?
Labda nikurahisishie tu, yule bosi mimi huwaga ananitumiaga sana kwenye kazi zake. Sawa, kuna muda kama akiwa haji na gari, tembei na gari, huwaga nampakia, ananituma vitu vyake mbalimbali, umeona. Kwa hiyo kuna siku akaja akaniambia kwamba kama una kijana ambaye anaweza kufanya kazi za guest, naomba nitafutie. Sijui unanielewa. Nikamwambia tayari kijana nimeshampata. Sasa kipindi nakuja na ule bosi, wewe ndo njiani unanitumia message kwamba umepata na tatizo. Kwa hiyo ikabidi mimi nimchomekee bosi pale pale kwamba bosi, nilisahau kuambia pia nilipata na mfanyakazi wa kike. Kwa hiyo wote tayari washatangulia kwenye guest yako. Sijui unanielewa. Ndo bosi alipofika pale akaunga. Kwa hiyo bosi pale hajui chochote. Bosi anachojua pale wote wale wafanyakazi. Hapa sasa nina kazi ya kumwambia yule mfanyakazi wa kike yupo wapi, kwa sababu kashaondoka. Na ilikuwa ni drama tu, ili mradi nikuokoe wewe ndugu yangu.
Aya, sawa. Yule kijana alikuwa ni mfanyakazi wa pale. Aya, mke wangu mimi pale guest alienda kufanya nini?
Hapo sasa mimi sijui. Mimi ninachokijua yule ni mfanyakazi pale. Hayo mambo mengine sasa wewe ukamuulize mke wako. Mimi ninachokijua yule ni mfanyakazi na nilimleta mimi mwenyewe. Na chengine ninachokijua mke wako ninakupenda kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mimi hata kuhisi kama mke wako anakuchiti pale, mimi sidhani kama anaweza kufanya hivyo kwa jinsi ninavyomjua mimi.
Okay, sawa. Jambo lingine, mke wangu kila siku waga anatoka. Na akitoka aga anatumia muda mrefu sana kurudi. Na mara zote waga anatoka na wewe. Aya, waga anaenda wapi?
Saluni baba. Hilo ni jambo la kawaida kwa mke wako. Hana sehemu nyingine ya kuenda zaidi ya saluni. Akiingiaga pale saluni, mfano akiingia akimaliza kupika ile saa 6 akienda pale, kutoka ni saa 3 usiku. Anapenda umbea kuliko kitu chochote. Kama hauamini sasa, kesho tutoke mimi na wewe twende kwenye kiwanja cha mpira pale, sawa? Ukakae sehemu, sawa, ujifiche mradi asiweze kukuona, sawa, asishtukie plani yetu tunaopanga. Alafu mimi nitatoka naye, utaona, kwa sababu pale kwenye uwanja wa mpira ni karibu na saluni. Utaona kona yetu kubwa tunaingilia kuingia saluni. Hana sehemu yoyote zaidi ya hapo. Kwa hiyo tufanye hivyo kesho tuende, utaniamini.
Okay, sawa. Ngoja tutumie njia hiyo tuone.
Hamna shida baba.
Haya.
Okay. Kingine, mume wangu huwa akitoka anachelewa kurudi kama mimi hapa, na wewe ndio huwa unaondoka naye, huwa unampeleka wapi?
Uwanjani. Yaani mume wako hana sehemu yoyote ambayo anaendaga zaidi ya uwanjani pale kuangalia mpira. Mume wako ni anapenda mpira kuliko kitu chochote kile. Wewe unafikiri labda mume wako anaendaga sehemu gani zaidi ya pale? Yeye akifika pale uwanjani acheki mechi basi. Sijui unanielewa. Na kinachomfanya achelewe mpaka anarudi usiku, akishamaliza kuangalia mpira pale pale uwanjani, kuna wazee wenzio waga wanachezaga bao. Kwa akitoka kwenye mpira ni kwenye bao. Bao mwanzo mwisho, ndio maana anachelewa kurudi, anarudi saa 3, saa ngapi, si unajua tena. Kwa hiyo hana sehemu nyingine zaidi ya hapo. Kama unanibishia sasa mimi, kesho tufanye kama unaenda saluni, sawa? Alafu mimi nakupitisha pale uwanjani. Usipomuona pale mume wako uwanjani, shemeji, fanya chochote unachokijua. Kwa ndo hivyo. Na chengine ninachokuhakikishia shemeji, na ninachokuambia, hicho kikae kwenye akili yako, mume wako ni anakupenda kuliko kitu chochote, na hilo utaliamini kesho.
Karibu mume wangu. Jamani, ngoja nikuvue koti. Pole na kazi jamani. Nimekuandalia chakula kizuri, twende mezani ukale.
Wow. Sasa na mimi nina habari njema sana.
We, habari gani hizo?
Kesho tunafunga ndoa.
Kweli mume wangu?
Au bado una msimamo ule ule wa hutaki ndoa?
Wewe tu mume wangu.
Basi kesho ndoa hiyo.
Haya, twende basi mezani ukale.
Anameremeta. Anameremeta. Anawaka waka. Mke wetu tumepata, mke wetu tumepata, mke wetu tumepata, mke wetu tumepata, mke wetu. Walisema haolewi, wanaolewa. Walisema haoi, wanaolewa. Walisema haolewi, walisema haoi. Umepata mke wetu, umepata nini? Mke wetu, umepata mke wetu, umepata mke wetu, umepata mke wetu, tumepata.